RubabaTV.
Bara la Antarctic ni moja kati ya mabara saba makubwa duniani, na bara hili lipo kusini mwa nchi ya dunia, likiwa katikati ya bahari ya Pasifiki, Atlantiki na bahari ya Hindi. Bara hili linaundwa na visiwa kadhaa, kikiwepo kisiwa cha Alexander ambacho hiki ndicho kisiwa kikubwa zaidi, kikifuatiwa na kisiwa cha pili kwa ukubwa baada ya kisiwa cha Alexander, kisiwa cha Bekena, na kumaliziwa na visiwa vingine viwili ambavyo ni Joinville na Roosevelt. Safu za milima zilizopo ndani ya bara hili linaligawa bara hili katika sehemu kubwa mbili, upande wa mashariki na upande wa magharibi, huku upande wa magharibi ukiripotiwa kuwa mdogo zaidi ukifananishwa na upande wa mashariki. Jina la bara hili linatokana na neno la Kigiriki Arctic, neno hilo lenye maana sawa na eneo lililopo karibu na ncha ya kaskazini. Hivyo Antarctic ni kinyume cha neno hilo. Na ndani ya bara hili mtoto wa kwanza alizaliwa mwaka 1984 na mpaka sasa inasemekana kuna shule kadhaa na kanisa moja la Waorthodox. Nchi hii si mali ya dola wala si mali ya nchi, ingawaje kuna baadhi ya mataifa kama Argentina, Chile, Australia, Ufaransa, New Zealand pamoja na Norway zilishawahi kutangaza nia ya kutaka kumiliki sehemu ya ardhi ndani ya bara hilo, hivyo kuzuia sintofahamu ambayo ingeweza kutokea kufuatana na kuwepo kwa nia tofauti za mataifa mengi juu ya nchi hiyo. Umoja wa Mataifa uliamua kuweka mkataba madhubuti ambao uliweka uhuru na uwiano sawa wa nchi zote kupeleka wanasayansi ndani ya bara hilo na kuweka sheria madhubuti za kulinda kuchimba madini ndani ya bara hilo na kuchukua malighafi kiholela. Bara hili lina ukubwa wa kilomita za mraba milioni 14 na zaidi ya asilimia 97 ya eneo lote limefunikwa na barafu. Kwa takwimu za ukubwa wa eneo la bara hili ni zaidi ya ukubwa wa bara la Ulaya, lakini katika hali ya kustaajabu hakuna aina yoyote ya mmea wala mti ndani ya bara hili, na sababu hii ndiyo ambayo imefanya jangwa hili lijulikane kama jangwa la baridi. Na kutokana na baridi kali ambayo ipo maeneo haya kumesababisha binadamu wasiweze kuishi katika maeneo haya kwa makazi ya kudumu, isipokuwa kwa wakati wa vipindi tofauti hurekodiwa idadi ya watu ambayo haizidi 5,000, hasa wanasayansi ambao hutembelea zaidi maeneo haya kwa ajili ya tafiti. Na bara hili lenye mambo mengi ya kutisha liligundulika karne ya 19 baada ya wanajiografia kuishi kwa kuzani kwa miaka mingi kwa sehemu kubwa ya nchi kavu inawezekana ikawepo kusini mwa dunia. Na kundi lililoongozwa na Fabian lilikuwa ndilo kundi la kwanza kufika maeneo ya karibu ya bara hilo na kufanikiwa kuona kona ya barafu, lakini wao hawakuweza kugundua kuwa lile lilikuwa ndilo bara lingine mpaka ilipofika mwaka 1840 misafara ya Wafaransa na Wamarekani ndio ambao waliweza kugundua uwepo wa bara hili. Lakini mwaka 1910 wakiwa katika mashindano, kundi la Wanorway na kundi la Waingereza walishindana kufika katika bara hilo. Wanorway wakiongozwa na Roland walifika katika bara hili mapema zaidi mnamo tarehe 10 Disemba ya mwaka 1910 na kuweka bendera ya nchi yao, wakati kundi la pili ambalo liliongozwa na Robert Scott lilichelewa kwa siku 33 na kukuta tayari wa Norway wameshaweka hema lao na bendera yao. Na kundi la Mwingereza sio tu kwamba lilichelewa kufika katika bara hilo, lakini pia hawakuwa na bahati, kwa sababu wakati wanarudi walikutana na hali ya hewa mbaya, hivyo katika kusubiri waliishiwa chakula chote na kufa wote.
Na mpaka ilipofikia miaka ya 1920, misafara ya upelelezi katika bara hili iliongezeka maradufu, na Marekani aliyeitwa Richard ndiye aliongoza misafara mingi zaidi na kufanikiwa kuweka mawe ya msingi na kuchora ramani ya bara hili la barafu kwa mara ya kwanza. Tabia pekee ya Antarctic ni uhaba wa mito. Mito yote ambayo hupatikana huko hutokana na kuyeyuka kwa barafu wakati wa majira ya joto katika miezi ya Februari na Machi. Hivyo katika miezi mingine ya miaka huonekana kama ganda la barafu gumu, na mto mkubwa uliopo maeneo hayo unaitwa Onyx, unaofikia urefu wa kilomita 30 ukiishia katika ziwa Vanda. Na mito mingi ambayo inapatikana ndani ya bara hili haina samaki, lakini katika ile mikubwa zaidi kuna baadhi ya viumbe ambao hupatikana kama microbes na algae. Na zaidi, bara hili la baridi linaundwa na ngao moja ya barafu ambalo hufunika nchi yote na baadhi ya sehemu za bahari zilizo karibu. Ukubwa wa ngao hii ya barafu unakadiriwa kuwa zaidi ya barafu zote duniani baada ya kukusanywa pamoja na kuungana, ambapo urefu wake kutoka usawa wa bahari unaweza kufikia kilomita 4.5. Katika sifa, ngao hii ina zaidi ya asilimia 90 ya barafu zote duniani, na inaaminika kama ikitokea ngao hii ikayeyuka, basi maji ya bahari duniani kote yanaweza kuongezeka kwa mita 61. Makala hii imeandaliwa kwa udhamini mkubwa wa RubabaTV na mimi August MuchKnow, naipatikana kwa majina hayo hayo kwenye mitandao yote ya kijamii kuanzia Facebook, Instagram na Twitter.